Shoprite.
Habari hii inatokea wilayani Longido. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumble Babas. Mwenyekiti wa wilaya ya Longido mkoani Arusha, Mheshimiwa Papa Nakuta, amewataka wenyeviti na makatibu wa CCM wilaya ya Longido kufanya ziara katika kata zao katika wilaya hiyo ili kutangaza kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Akizungumza katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Longido, mwenyekiti huyo ameeleza kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza ilani hiyo vizuri, ikiwemo kujenga shule, vituo vya afya, barabara za lami na kadhalika. Aidha, kamisa wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Longido ambaye ni mkuu wa wilaya ya Longido, Mheshimiwa Malcolm Ng'umbi, amesema wao kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Longido wanamuona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akifanya kazi kubwa na hakuna sababu yoyote ya kuwa na mashaka na Chama cha Mapinduzi. Amesema hayo wakati akisoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mwaka 2023/24. Kwa upande wa wananchi wa Longido, wameshukuru serikali na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uboreshaji wa hospitali na huduma za afya katika wilaya ya Longido na mkoa wa Arusha kwa ujumla.
Wenyeviti na makatibu na waenezi wote, kuanzia sasa natamani kuona kata zote mnafanya ziara matawini, na nitafuatilia na ripoti inatakiwa tupate wilayani. Kila ofisi ya kata kama una matawi 12, tembelea wana CCM waeleze kazi iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio maelekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenyeviti wote, kamati za siasa za kata sifanye ziara ya kuwasurukia wanachama wetu matawini na kwenda kueleza kazi iliyofanywa na serikali ya CCM. Na taarifa hizo za ziara zenu zifike haraka sana ofisi za chama. Kazi imekwishaanza tayari, kazi imeshaanza ya kutafuta kushika dola. Sasa hakuna namna ya kukaa kama uliomba nafasi ya chama, ni lazima uhangaike kuwatumikia wana CCM ili tushike dola kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM oyee! Maelekezo hayo kwa upande wa chama, lakini vile vile wenyeviti wa chama na makatibu, nendeni mkatafute namna gani ya kadi za chama zipatikane, na kadi za chama inapatikana kwa sasa. Kadi ni kwenu tu. Kama kuna wanachama wanadai kadi, shauri yako mwenyekiti wa kata na katibu wa kata. Tutawaona wazembe kama mtakaa namna gani wanachama wenu wapate kadi, lakini vile vile ikiambatana na usajili katika wananchi katika maeneo yao. Wakati wa uchaguzi ikifika, inawezekana utaratibu mwingine yafanyika bila kadi ya upigi kura. Sasa lalamiko hizo inaenda kwenye viongozi wa kata. Tunatoa maelekezo kama wilaya, kata zote kadi za chama zinapatikana, lakini watu wajisajili katika maeneo yenu. CCM oyee! CCM oyee! Kwa hiyo hayo ndio maelekezo kwa upande wa chama, lakini niseme kwenye maelekezo hayo hatuhitaji utani, mtatusamehe sana. Tunahitaji kupima mtu aliomba nafasi ya chama kwa ajili ya kutumikia chama. Tunahitaji kuona mtu aliomba nafasi ya chama kwa ajili ya kuitwa tu kiongozi wa chama, na tutajuana hapa kwenye maelekezo haya ya chama ngazi ya wilaya. Kwa hiyo niombe sana mkafanye vikao ngazi za kata, lakini vile vile ngazi za matawi, lakini vile vile waheshimiwa madiwani, siku hizi sio mikutano mikuu ya hadhara ya kata. Haya mambo yaliyoonyeshwa leo ya ilani, kuna wananchi hawajui serikali ya sisi imefanya mambo makubwa kama haya. Kwa hiyo madiwani mkafanye, mkaitishe mikutano mikuu ya kata na madiwani kuanzia sasa mkafanye ziara na nyewe kwenda kwenye kijiji, Waelezeni wananchi wetu serikali ya sisi imefanya nini. Na taarifa hizo waheshimiwa madiwani na watendaji wa kata wako hapa. Tunahitaji wilayani. Tayari sasa tumevaa viatu na kufunga mkanda kuwaeleza wananchi wetu kazi iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile waheshimiwa madiwani, katika ziara zetu tulitangaza waheshimiwa madiwani tupate mashine ya kuwasajili wanachama.
Wakati huo wakala halmashauri hajaenda kura.
Nendeni mkafanye hivyo, kila diwani inaweza ikakukosti wewe baadaye kwenye uchaguzi.
Kwa hiyo kwangu mimi kuuza kama vile hajui.
Kwa hiyo mashine ukinunua kwa ajili ya wanachama wako kusajiliwa ni haki ya msingi, lakini pia ni haki ya msingi wa wanachama wetu na kwa wananchi wetu kusajiliwa. Lakini wako watu wanasubiri tu kule waambiwe wanahitaji, inahitajika nini ili tusajiliwe. Sasa nyinyi viongozi mnakaa tu. Kwa hiyo niombe sana viongozi, madiwani, nendeni mkafanye mipango gani mashine zote zipatikane katika ngazi za kata.
Sisi wilaya ya Longido kila mahali tunamuona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akifanya kazi kubwa, na hakuna sababu yoyote ya kuwa na mashaka na Chama cha Mapinduzi. Na kwa wana CCM wenzangu ambao tumekutana hapa leo, hatuhitaji kuwa na mashaka ya aina yoyote. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 kwa utekelezaji wake imetekelezwa vizuri sana ndani ya wilaya ya Longido. Ndugu mwenyekiti wa CCM, kwa mwezi Januari 2023 mpaka Disemba, wilaya ya Longido imepokea shilingi bilioni 24 milioni 600 18 laki tisa hamsini na saba elfu mia moja ishirini nukta tano sita ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, na mgawanyo wake ni kama mnavyoweza kuona kwenye majadwali hayo. Kupitia hiyo, kwenye idara ya afya tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 3 milioni 611 56 elfu na 500 ambazo zimetekeleza programu mbalimbali za maendeleo kwenye wilaya yetu. Tulipokea mathalan shilingi milioni 751 na elfu hamsini na sita kwa ajili ya ujenzi na upanuzi wa hospitali yetu ya wilaya, kwa ajili ya ujenzi wa jengo la upasuaji, ujenzi wa majengo, jengo la ICU, matente ya wodi ile ya akina mama na akina baba pamoja na mochwari. Kazi hiyo imekamilika kwa asilimia 100. Vifaa vyote vya hospitali kwenye majengo yote ambayo nimeyataja yaliyojengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 791 yamekamilika na yameanza kutoa huduma kwa wananchi wetu wa Longido. Sasa wilaya yetu ya Longido inaweza kufanya upasuaji mkubwa na upasuaji mdogo. Kazi kubwa nyingine ambayo ilikuwa ni changamoto ilikuwa ni tatizo la jengo la kuhifadhi maiti. Jengo la kuhifadhi maiti limekamilika, majokofu yamewekwa, na sasa huduma ile inapatikana kwenye hospitali yetu ya wilaya. Hakuna safari tena ya kupeleka wapendwa wetu kwenye hospitali ya Mount Meru kule Arusha. Kazi ni nzuri imefanywa na Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa kuzingatia ukweli kwamba hospitali hii itakayofanya kazi kwa masaa 24, serikali ya Mama Samia ilileta jenereta kubwa la kisasa ambalo linahudumia hospitali yote ile ya wilaya. Kwa hiyo sisi hapa tuna jenereta hii ambayo inatupigia kelele humu ndani, lakini pale pana standby generator ambayo hata sasa umeme haupo, lakini operation zinaendelea kufanyika kama kawaida.
Kwa hiyo wananchi wenzangu, sasa hatuna kikwazo chochote cha upatikanaji wa huduma za afya kwenye hospitali yetu ya wilaya ambayo ilikuwa na mkwamo kwa muda mrefu sana. Lakini kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ya kamati ya siasa, maelekezo ya viongozi wetu ya ngazi ya mkoa, sisi kwenye ngazi ya wilaya na watendakazi wenzangu serikalini tumeweza kutimiza wajibu huo na hatimaye jambo hili limeweza kuwezekana.
Kwa majina naitwa Mrema Medita kutoka wilaya ya Longido, kata ya Rubomba. Hapa nimekuwa na wagonjwa kwa siku 3 zilizopita, na kwa huduma ni vizuri zaidi, na pia naweza mshukuru Rais wetu Samia kwa sababu ya hospitali kutuwekea karibu. Hali ya hospitali nimeona vizuri, vifaa zote ziko, madaktari pia wako vizuri. Kwa sasa tuko vizuri kwa sababu wakati ule uliopita tulikuwa tukitumia kilomita mingi kwenda kutafuta huduma. Na kwa sasa tunashukuru kwa sababu tunapata huduma karibu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.